Mtazamaji wa Ago TV, na hii hapa ni moja ya vipande ambavyo leo tumeamua kutembelea na siku nyingine isipokuwa ni Forodhani, maeneo ya Tanga. Kama nilivyokuambia kwamba mambo mengi ambayo yatakayojiri ndani ya mjengo Ago TV basi ni kwa usimamizi mkubwa kabisa wa Ndago Hardware, bila kwa sahau Freedom Computer Limited na wengine pia ni vile vile Meliud Education Center. Ni kituo bora ambacho kinafanya mambo yake katika maeneo ya Ukonga.
Vipi?
Hivyo leo nipo katika kipando ambacho tunasema ni kipando kilishapandwa na watu maarufu. Miongoni mwa watu hao naweza akasema ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikipanda hiki kipando, na mimi leo nipo ndani ya hiki kipando. Ni maeneo ya Forodhani kama jinsi nilivyokuambia, na kamera wangu nyuma ni Salim Munga ambaye anasababisha mambo haya yote leo kama jinsi kilivyo, na tutaona baadhi ya sehemu ambavyo tutatembezwa na huyu toa gaida wetu hapa leo maeneo ya Forodhani. Kama hivyo basi nikwambie mambo mengi ambayo tunayafanya basi ndani ya mjengo Ago TV, najua utaviona vingi zaidi. Kama hapa ni moja ya eneo ambalo nimeamua leo kutembelea kutoka Dizim. Naona muda huu hapa wengi mtacheki na nini ambacho kilikuwa kinajiri huku tulipokuwa Tanga. Kama nilivyokuambia, tulitembelea maeneo ya Amboni na maeneo mengi mengi tu tuliweza kutembelea. Basi sehemu ambayo murua zaidi niliona ni hii hapa ya Forodhani, na hivyo kutakuwa na mengi kama nilivyokuambia. Oya.
Kidogo dogo.
Okay.
Taratibu, kaa mbele.
Ni msafara wa malingo na wenye thamani, lakini mtu kama Ranveer Ndago ameokwea akiwa Tanga, au sio? Toka Dizim up to Tanga. So na nipo kwenye usafiri ambao unatembea ukiwa na maringo ya nguvu.
Ukisema umwache, atembee naye.
Tu haina noma.
Eh.
Tugeuke hapo. Hebu tulia sehemu moja.
Anipige picha
Picha. Kwa hiyo ni stopishe kaka.
hapo tena, mstopisha.